Niwaambie wahubiri, niwaambie maskofu, niwaambie mnajiita mmeokoka, kufurahia kwenu kwa kufungwa kwa Mbarikiwa pindi atakapouawa Mbarikiwa na kikosi kazi wote watakapofungwa magerezani, msije mkadhani nyinyi mtakuwa salama katika nchi, msije mkadhani nyinyi mtakuwa salama katika hii dunia. Mimi niwaambie, labda kama makanisa yenu na injili mnazohubiri na hizo vyeo vyenu mlivyo navyo ni kwa ajili tu ya upigaji. Labda kama kanisa yenu ni sakosi tu kwa ajili ya upigaji, ni vikoba tu kwa ajili ya kukusanya hela, ni visakosi vya kujaza watu makanisani ili mpige hela, hapo mtakuwa salama. Hapo mtakuwa salama, kwa sababu waovu wanachotaka, hata ukiwa mhubiri usiwe unakemea dhambi moja kwa moja, kemea tu bla bla, lakini waache watu katika mitamaa, waache watu wanavaa vibaya, waache watu waendelee kujichubua, kujipodoa, uendelee tu kuwajaza, endelea kupiga hela. Hata ukikemea dhambi, kemea tu bla bla tu juu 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 juu, ionekane tunakemea dhambi, ila wewe jaza watu, piga hela, na sisi tunapiga hela upande wa wananchi, na wewe piga hela kwa upande wa washirika. Sisi tunapiga hela kwa wananchi, na wewe piga hela kwa washirika. Hapo mambo yatakuwa shwari. Lakini kama kanisa lako ni kwa ajili ya kuwapeleka watu mbinguni, upo kinyume na dhambi na uovu kabisa, unataka usawa katika jamii, haupendi uonezi kama Yesu ambavyo hakupenda uonezi, haupendi uonezi kama ambavyo Yohana hakupenda uonezi, akajitokeza kumtetea ndugu yake Filipo kwamba mfalme, ulichokifanya juu ya ndugu yako Filipo sio sawa. Kama na wewe uhubiri wako unatamani watu waende mbinguni, waache uovu kabisa kwenye hii dunia, hautakuwa salama. Hautakuwa salama baada ya kuwa Mbarikiwa, wewe hautakuwa salama baada ya kufungwa kosikazi wote na kuuawa wengi wetu, wengine kuozea magerezani. Hautakuwa salama kwa ukimya wako, kunyamaza kwako, unatetea ugali, unatetea posho, hautakuwa salama. Hautakuwa salama. Mnagonga cheers, mnashangilia. Shangilieni sana, enjoyini, kommentini kila siku. Kommentini, kommentini zenu, bando lenu hatuwazuii. Komenti na zingine komenti sisi tunazitunza kama kumbukumbu. Kama kumbukumbu. Kama kumbukumbu, hatupendi unafiki, mnatunza komenti zenu kama kumbukumbu. Ila mjue jambo moja, baada ya kuwa Mbarikiwa na kufungwa kwa kazi wote na wengi wetu kuuawa, hamtakuwa salama katika hii dunia. Waovu hawajaipatana hata siku moja. Waovu hawajaipatana hata siku moja, hata siku moja haipatana. Palipo na giza na nuru, lazima vita itokee, lazima vita itokee. Giza halikubali kumulikwa na nuru. Nuru haikubali kushindwa, kwa sababu nuru yenyewe ni mshindi. Nuru mahali popote ikiangaza, lazima giza litoweke. Lakini kama watu waovu wanapata nguvu, na nyinyi mnaosema si tuko pande wa nuru, si tuko pande wa Mungu, tuko pande wa Mungu, tuko pande wa watu wenye haki, mmenyamaza kufungwa kwa Mbarikiwa, hamtaki kuongea, hamtaki kuambia watawala, hamtaki kukemea, hamtaki kusimama kuonyesha ushirikiano kwamba nyinyi mnasupport upande gani, upande wenye haki au upande wa wanaowatesa wenye haki. Hamtaki kuonyesha upande wowote. Mimi nawaambia hamtakuwa salama. Hamtakuwa salama. Musa alikuwa na nafasi katika miliki ya Farao. Alikuwa na nafasi ya juu, lakini alisema katika Ibrania sura 11, soma pale mbele, anasema kwa imani Musa aliona ni afadhali mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika nyumba ya Farao. Kwa nini? Kichwa msukuma ni nini? Kwa sababu alikuwa anajua Musa, mimi ni mtu ambaye sipendi mtu mwingine aonewe. Mimi ni mtu wa Mungu, namcha Mungu na maabudu Mungu. Sasa ndugu zangu wanaomwabudu Mungu, ndugu zangu wanaotangaza Injili, ndugu zangu wapigania haki, ndugu zangu wapigania uzalendo kwa taifa lao, kwa nini wanateswa? Na mimi lazima nisimame kidedea, lazima nisimame wazi wazi, nionyeshe niko pande gani. Musa akasema hapana, kama nitanyamaza ndugu zangu wanavyoteseka, mimi sitabaki salama hapa kwenye hii miliki ya Farao. Na mimi sitabaki salama hapa. Sitabaki salama. Mungu anaweza kuleta wokovu kwa njia yoyote ile kwa watu wa Mungu, lakini wewe unayogopa kujitokeza hadharani, kujitokeza wazi wazi, usije ukategemea utakuwa salama katika ukimya wako unaonyamaza. Kuwa kwa Mbarikiwa hakutawaacha mkafurahi, hakutawaacha mkaenjoy na makanisa yenu na dini zenu na ulokole wenu na uimbaji wenu na uimbaji wenu. Mna nafasi za kuongea na wakuu fulani, mna nafasi za kuongea na watawala na viongozi ambao kwa sehemu kubwa wanao nafasi ya kujua mateso ambayo Mbarikiwa anafanyiwa. Mna nafasi ya kuongea kwenye media, mnapata nafasi kwenye mialiko mabungeni, mna mialiko, mnakaa bungeni, mnaenda Ikulu, mna nafasi za kusimama na viongozi fulani ambao wao mkiwaambia uhalisia wa mambo yanayotokea huku chini, uonezi unaoendelea, angalau kungesaidia. Lakini mmenyamaza. Kwa nini? Mnaogopa vyeo vyenu, mnaogopa vyeo vyenu, mnaogopa mkipaza sauti kwa tuko upande wa Mbarikiwa. Mbarikiwa ameonewa, mnaogopa kwa sababu vyeo vyenu vitaota majani. Hamtabaki salama. Mimi niwaambie, tutakufa ndio, tutauawa ndio, lakini hamtabaki salama. Iwe Mungu atatuokoa au Mungu atatuacha, tutabaki na msimamo wa wema, kupinga dhuluma, kupinga uonezi, kupinga ukatili, kupinga unyanyasaji, mtu mwingine kujiona ni binadamu na nusu. Iwe tutauawa, tutafungwa, tutateswa ndio, kulia tutalia, kulia mimi nitalia, kulia nitalia.
Kulia nitalia, lakini sitaacha msimamo wa kusimama pamoja na wenye haki, pamoja na wema. Hapana, hapana. Musa kwa imani alisema ni afadhali mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika anasa, kuliko kujifurahisha katika nyumba ya mfalme wakati ndugu zangu wanateseka. Mimi ni Mkristo, nafurahiaje Mkristo mwenzangu kuteseka? Huo ni unafiki, huo ni unafiki, huo ni unafiki my dear, ni unafiki mpendwa, ni unafiki kabisa, ni unafiki, ni unafiki. Wewe tuna comment matusi, kushadadia vifungo na mateso Mbarikiwa, halafu najiita Mkristo. Ni unafiki, ni unafiki, ni unafiki. Mimi nikwambie, Musa alisema mimi siko tayari kufurahia wakati Waebrania wenzangu wanateseka. Ni afadhali mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika anasa. Lakini unasema ni kweli alikuwa anatukana wahubiri, amestahili kuuawa, amestahili hukumu, amestahili kufungwa. Hamjui mipango aliyofunga, lengo lao nini? Baada ya kuweza kumkunja huyu, wanakuja juu yako. Sema fyongo wa kufyatue, sema fyongo wa kunyamazishe. Mimi niwaambie jambo moja. Mimi nikwambie jambo moja. Usije ukadhani utakuwa salama baada ya Mbarikiwa kuuawa, kikosi kazi kufungwa, kikosi kazi kuuawa. Wengi wetu tutauawa, baba yetu anaweza kauawa, Mungu akiruhusu atauawa, lakini usije ukadhani wewe utakuwa salama katika nafasi yako na cheo ulicho nacho. Hautakuwa salama. Hakuna usalama kwa waovu, hakuna furaha kwa waovu. Waovu hawaridhikagi, mtu wa Mungu. Wewe furahi unavyoweza. Furahia leo Mbarikiwa amefungwa gerezani, leo kesho itakuja kwako. Leo furahia Mbarikiwa yuko gerezani, kesho wewe si uko duniani unahubiri Injili, unakataza dhambi, unapinga dhuluma, unapinga uonezi. Mimi nikwambie, Biblia inasema nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini uhubiri wenu, wachungaji wenu, maaskofu wenu wanahubiri kwa viumbe wa maskini wa chini. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, lakini wahubiri wenu, maaskofu wenu, wachungaji wenu wanahubiri Injili kwa maskini tu. Walevi maskini, hawa ndo walevi. Makahaba wanaozini kwenye vichochoro na mapolini, hao ndo wazinzi. Wanaolewa pombe, wanaolewa ugimbi, wanaolewa ulanzi, wanaolewa mbege, wanaolewa sigongo, hao ndo walevi. Wanaovuta sigara, hao ndo wenye dhambi. Lakini mijitu inaolewa whisky, inaolewa si vinywaji vya gharama vya mamilioni ya fedha, hao sio walevi. Wanaozini kwenye mahoteli, hao sio walevi, hao sio wazinzi. Hao sio wazinzi, kwa sababu Mbarikiwa alikuwa anakemea dhambi kwa yoyote. Biblia inasema umeonapo mtu anatenda dhambi usimwambie, hukumu itatakwa juu yako. Unapomwona mtu anatenda dhambi lazima mwambie hii ni dhambi, hili ni kosa, haijalishi cheo chake, haijalishi ni nani. Ni kiumbe, kiumbe yote ahubiriwe Injili, kiumbe yote, viumbe wote. Enendeni mkahubiri Injili kwa kiumbe, kwa viumbe wote duniani, kwa kila kiumbe, kila kiumbe, kila mtu anayeitwa mwanadamu. Kwa nini? Haijalishi rais, haijalishi waziri, haijalishi nani, atasimama mbele ya hukumu. Lazima ahubiriwe Injili. Lakini hayo mnaona Mbarikiwa aliwakemea wenye mamlaka, alipingana wenye mamlaka. Mnasahau kina Danieli walipinga, walipinga wenye mamlaka, waliwapinga wenye mamlaka, waliwakemea wenye mamlaka. Akamwambia Danieli, akamwambia mfalme, mfalme, acha uovu wako, huenda Mungu atakupa neema. Acha uovu wako mfalme, huenda Mungu atakupa neema. Yesu alimtukana Herode, mwambieni yule mbweha. Yohana alimkemea mfalme kwamba umeoa mke wa ndugu yako ni kosa, umefanya kosa. Ndio kilichopeleka gerezani Yohana, hata kilichopelekea kuuawa, kwa sababu ya kuwapinga uovu wanaofanya wafalme, watawala, kwa sababu ya nafasi walizonazo wanajiona wao ni Mungu. Mbali kwa waliwapinga wote, walikemea yote, dhambi liko kote, iwe kanisani, iwe kwa mtawala, iwe kwa nani yoyote, iwe ni askofu, iwe ni nani, ukienda kinyume na utaratibu wa Biblia utaumia. Aliwakemea kwa kuwanusuru, mwache uovu, mtende wema, ili muwe salama mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini huyo mkamwona ni mwovu, anastahili kuuawa, anastahili kufungwa. Sasa hivi mnashangilia, shangilieni sana, lakini baada ya kuuawa Mbarikiwa na kikosi kazi kufutwa, hamtakuwa salama nyinyi, hamtakuwa salama, hamtakuwa salama. Labda kama makanisa yenu ni SACCOS za kupiga hela, mtakuwa salama. Lakini kama ni mnatafuta kutafuta watu wao watakatifu waenda mbinguni, watu safi, wenye mioyo safi, wasio na unafiki, wasio na rushwa, wasio wawizi, wasio na dhambi, wasio waovu, kuwepo na usawa katika jamii, mnapigania uzalendo kabisa, mtapita kwenye njia hii, mtaingia nyie. Baada ya Mbarikiwa mtaingia nyie. Baada ya Mbarikiwa kuoa, kutoka gerezani, kuuawa, pote la pote, mtaingia nyie. Lakini mimi msomo wangu ni moja, nitasimama pamoja na wenye haki. Ni bora kuuawa, kuteswa pamoja na Mbarikiwa. Ni bora kuuawa, kufungwa, kuteswa pamoja na Mbarikiwa, mtu wa Mungu anayepinga dhuluma na uonezi katika jamii, kuliko kujifurahisha katika uovu nikidhani kwamba niko salama. Never, never, hautokuwa salama. Hautokuwa salama. Baada ya kuuawa Mbarikiwa, baada ya kuuawa Mbarikiwa na kufutwa kikosi kazi, kinachofuata ni wewe. Hautokuwa salama. Labda kama wokovu wako Ni tu wewe unapiga upande wa kanisani, alafu na wao wapige upande wa huku nje. Wewe unapo mchungaji, maskofu, manabii, mnapopiga mnajaza watu washirika walete sadaka, wajae kanisani, mnakemea dhambi bla bla, wajae kanisani watoe sadaka. Alafu na watawala kule nje na wenyewe wajipigie kwa wananchi na nyinyi mpige kwa washirika. Hapo mtakuwa sawa. Lakini kama mnapinga uonezi, wizi, ujambazi, njia aliyopita Mbarikiwa leo imemtelekezea na kumwacha, na kwamba alistahili, amezidi. Baada ya Mbarikiwa, baada ya sisi mtakuja nyinyi. Hakuna usalama kwa waovu. Hakuna usalama kwa waovu. Tafuteni usalama kokote unakokimbilia. Kukimbia kufa ni kukimbilia kifo, na kukimbilia kifo wakati una haki ni kukimbilia kuwa salama. Atakayepoteza nafsi yake kwa ajili ya Kristo ataisalimisha, na atakayesalimisha nafsi yake kwa kumpinga Kristo, huyo ataipoteza. Neema Kristo ikusaidie kuelewa haya.